Asilimia 99 ya malengo ya Simba msimu huu yamefeli. Manake yale makombe mawili ambao walikuwa wanagombania wameyakosa yote, ligi kuu pamoja na FA. Nusu fainali ya klabu bingwa wamefeli, hawajaweza kwenda nusu fainali, wameishia robo fainali. Manake tayari asilimia 99 ya malengo ambayo walikuwa nayo wameshafeli. Ina maana kile chote ambacho walikifanya msimu huu chote ni zero. Wanapaswa kwenda kuanza vizuri. Kwenye kuanza vizuri, kwa nature ya mpira wetu kuna matatizo mengi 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 yanaweza kwenda kuzalishwa kwenye klabu ya Simba, na haya ndio yanaweza kusababisha pia tukaiona Simba hata misimu mingine miwili au mitatu ikashindwa tena kuchukua ubingwa. Sisi tunaamini kwamba timu inapopoteza ubingwa kikosi chote ni kibovu. Kwa hiyo wanavyoenda kusajili, wataenda kusajili wachezaji hata zaidi ya 12 kwenye kikosi. Ukisajili zaidi ya wachezaji 12, manake unakuja kutengeneza tena timu upya. Unapotengeneza timu mpya, ita kiwango gani kwenye msimu husika? Wakiwa hawapo kwenye kiwango kizuri, timu imepotea. Wakiwa kwenye kiwango kizuri, timu imeimarika. Sasa Simba leo iangalie, inahitaji kiungo mkabaji asilia, inahitaji center back mzuri zaidi, inahitaji goalkeeper mzuri zaidi, inahitaji viungo washambuliaji ambao sio chini ya wawili watatu, inahitaji pia mshambuliaji sio chini ya mmoja, wawili hivi au watatu pia, wote wapya tuseme. Mawinga wa pembeni na nini wanahitajika pia kuongeza wachezaji. Sasa ukiangalia mahitaji ya timu ni makubwa sasa hivi kwa wachezaji. Lakini pamoja na kwamba wanahitaji wachezaji wengi, haimaanishi kwamba wanatakiwa kutoa wale wachezaji wote. Wanaweza kufanya kitu kimoja kwamba kwenye eneo la ushambuliaji kuna Fredi anafunga, apewe nguvu, aongezewe mtu mwingine huyu mmoja. Kwenye eneo la kiungo mshambuliaji kuna Chama, kuna Saido, wote wanaondoka ondoka. Waweza kutafuta watu hata wawili ambao watakuja kujazia pale, si ndio? Wakaja eneo la kiungo mkabaji wakatafuta kiungo huyu mmoja. Wakaja eneo la ulinzi wakatafuta mlinzi huyu mmoja au wawili. Au na wachezaji wangapi? Sita, eh? Hao wachezaji sita wanaweza kutosha kwanza kwenye kufanya reshuffle ndogo ya kikosi. Then dirisha dogo mnaongeza, mnatoa tena wengine labda wawili au watatu, mnaongeza tena wengine wawili au wangapi? Watatu, wenye quality ya tofauti na wale ambao wanaondoka. Mwishoni mwa msimu unaokuja mnakuja tena kuongeza hata wawili watatu, manake mfanye mabadiliko ya kikosi taratibu taratibu. Ndivyo timu inavyotengenezwa. Yaani msifanye mabadiliko ya kikosi kwa mara moja. Yaani kwa mara moja unatoa wachezaji 12 unaingiza wachezaji 12, maanake hujatengeneza timu. Yaani wewe umeleta wachezaji ili mwalimu atengeneze timu ya ushindani. Lakini unapotengeneza timu unarekebisha kidogo kidogo. Maanake Simba ndio kitu ambacho anapaswa kufanya, kwamba ndio wachezaji wengi wanaonekana hapo kwenye kiwango kizuri, lakini wa risk wapate hata msimu mmoja mwingine wa kupata nini kama hasara nyingine. Then wajenge timu taratibu taratibu, itafika wakati itarudi kwenye ushindani. Lakini ikitokea wanataka kufanya usajili kama ambao wamefanya kwenye misimu miwili mfululizo, walai unaweza kashangata misimu mingine mitatu mbele ikapita hawajachukua ubingwa. Ukiangalia msimu tu ambao umeanza huu ambao unaenda kumalizika, Simba imefanya mabadiliko ya wachezaji wengi sana. Lakini wachezaji wote ambao wameingia, mtu ambaye ameingia kufanya vizuri ni Fabrice Ngoma, ni Che Malone Fondoh na Ayubu Lekrade, si ndio eh? Kwa wachezaji wa kimataifa. The rest totally poor. Maana yake hawakuanalyze vizuri matatizo alionayo kabla hawajaenda kufanya usajili. Maanake msimu huu kabla hawajafanya usajili, wakae kwanza wapitie ripoti za makocha wote ambao wamepita Simba, waangalie matatizo ambao wameanalyze yako wapi, waanze kurekebisha moja baada ya lingine. Wakifanikiwa hapo, Simba itakuwa timu nzuri, hata kama msimu unaokuja haitachukua ubingwa, lakini walao msimu miwili inayokuja inaweza kwenda kuchukua ubingwa. Nataka kukumbusha Simba hii walikosa ubingwa kuanzia mwaka 2012 mpaka mwaka 2017 walikosa ubingwa, ambapo Azam alichukua mara moja, Yanga alichukua mara hizi tatu. Walichokifanya kwenye msimu wa 2016-17 walianza kuingiza wachezaji mmoja mmoja, Kichuya, Mzamiru wakaklik. Baadaye wakaja wakaanza kuongeza mmoja baada ya mwingine, mmoja baada ya mwingine. 2017-18 Simba wakaanza kufanya vizuri, ikaanza kuwa timu tishio. Lakini tangu 2016 hapa ndio walianza kuingiza wachezaji ambao kidogo wana nini? Wana macho. Baadaye wakaja kuchukua ubingwa mara 4 mfululizo. Baadaye hata kuja kuboresha kikosi haikuwachukua muda mrefu, walianza kuboresha taratibu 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 mpaka wakafanya nini? Wakafanya vizuri. Kwa kitu hicho hicho pia ndicho ambacho wanapaswa kukifanya sasa hivi, sio kuingiza wachezaji wengi lundo.
No, ingiza tu wachezaji taratibu taratibu, halafu timu itakaa itasimama na itakuwa timu bora na itakuwa timu ambayo ina uwezo wa kwenda kufanya vizuri zaidi. Naamini kama wataingiza timu wachezaji mmoja mmoja taratibu taratibu, wana uwezo wa kufika na kwenda kufanya vizuri zaidi kuliko ile kutoa wachezaji vupo wengi unakuja tena kuingiza wengi wengine wengi. Yeah.
Bingwa Young Africans hivi sasa anaendelea kufanya vizuri na amekuwa na misimu mizuri mfululizo, misimu mitatu mizuri mfululizo. Ukimaintain kiwango chake,
Of course amefanikiwa kumaintain, lakini walichofanikiwa nacho kwa kiasi kikubwa ni kujitahidi walau kubakisha wale wachezaji ambao ni wazuri, lakini wale ambao wanaonekana kwenda mwishoni na wameamua kuachana nao moja kwa moja. Kumaintain team iwe kwenye ubora ule ule kwa misimu mitatu mfululizo sio kazi ndogo, inahitaji akili, na Yanga hapo ndipo walipofanikiwa. Real Madrid kipindi cha nyuma wakati wanakuja na system ya Galacticos, moja ya vitu ambavyo waliviandika ni kwamba hawatasubiri mpaka mchezaji aishe, ila wakati mchezaji anaanza kuelekea mwishoni wataachana naye, wataleta mtu mwingine. Ndio kitu ambacho Madrid wamefanikiwa nacho mpaka leo, na ndio maana Madrid imemuuza Cristiano Ronaldo, watu wakiwa wanashangaa inakuwaje, lakini tayari wao walishaona kwamba huyu mtu misimu miwili inayokuja mbele hata kuwa kwenye ubora huu ambao yupo nao sasa hivi. Kwa hiyo tumuuze, tumtoe kwenye kikosi, tumpe nafasi kijana mwingine, mpaka inafika kipindi watu wanaanza kuzoea ushindi, awe huyu na yeye, yani mpaka kipindi watu wanaanza kujiuliza nini nini sijui nini kinaendelea, tayari ule mchezaji mpya awe ameshapata nini experience. Watu wakiwa hawaelewi Karim Benzema ameondoka Madrid, watu hawaelewi ameshaondoka, lakini tayari anaiacha timu ikiwa kwenye wakati mzuri, na maana mwalimu, uongozi na kila kitu unakuwa huko kwenye pressure. Ndio kitu ambacho amekifanya Yanga. Wakati watu wanashangaa, Bangala amechomoka kwenye kikosi, ambapo pale kama ungepiga kura, yani ungeita mashabiki wa Yanga mpige kura, mwambie tumwache Bangala au tubaki naye, asilimia 99 mashabiki wamekuambia tubaki na Bangala, lakini tayari Bangala alikuwa ameshaonesha kwamba anaelekea mwishoni, yani grafu yake imeshafika juu, inashuka taratibu taratibu, akamsogeza kwenye kikosi. The same kwa Juma Shabani, the same pia kwa Jesus Moloko. Wote kina Bernard Morrison hao walishaona kwamba huku tunakwenda uwezo sasa unapungua. Kwa hiyo kabla haujapungua, ili tusiathirike, tuwatoe haraka, tulete watu wengine kwa haraka zaidi. Kitu ambacho wamefanikiwa kukifanya na mpaka leo hii wamechukua ubingwa, na kuna uwezekano pia wakaenda kuchukua tena ubingwa hata msimu unaokuja kama timu zingine hazitajipanga vizuri.
unaona Young Africans wakienda kufanya hivyo tena,
Yanga wanaweza kuchukua hata misimu mingine miwili mitatu mfululizo wakati Simba bado na Azam wanang'aa macho na timu zingine. Ni jambo ambalo linawezekana. Yaani Yanga jinsi ambavyo wanaiendesha ile timu inaendeshwa kisomi. Yaani Yanga inaendeshwa kisomi. Kwa hiyo yani sioni kama inaweza kudondoka msimu unaokuja au msimu unaofuata. Yaani kwenye misimu miwili mitatu mbele sioni kama inaweza kudondoka kirahisi. Kwa sababu ile plan yao unaiona, yani wanachokitengeneza kwenye timu unakiona. Unaona leo yupo Yao Kouassi Attohoula pale kwenye upande wa fullback ya kulia. Maana yake anaweza kubaki kwenye ubora ule ule hata kwa misimu mingine miwili mbele. Alafu ndo atakuja kumuongezea tena mtu mwingine. Eneo la ulinzi kuna Bakari Nondo, kuna Dickson Job, kuna Gift Fred. Ambaye Gift Fred bila shaka msimu anaweza asiende, msimu unaokuja anaweza asiwepo Yanga, anaweza akaondoka kaja mtu mwingine. Manake ni sehemu ya kuendelea kuboresha timu. Na kwa wale walinzi, hata kama Gift Fred aondoke na wasisajili tena, watakuwa na Baka na Job katikati ambao hawa watu bado wanaweza kutumika hata misimu mingine miwili wakiwa kwenye ubora ule ule. Kwa hiyo sioni namna ambavyo Yanga inaweza ikayumba kirahisi.
timu nyingine wajipange.
Of course wajipange sana kwa sababu Yanga ina kikosi kizuri.
Shukrani sana Brazali.
Shukrani sana.